Wajionaje hali muungwana? Naitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga, karibu sana kwenye masomo na maarifa yetu mafupi mafupi juu ya masuala ya pesa na utajiri. Kwenye video yetu iliyopita tuligusia masuala matatu ya msingi sana kwenye eneo la pesa na utajiri. Swala la kwanza lilikuwa ni nidhamu, swala la pili lilikuwa ni maarifa, na leo tunakwenda kugusia swala la tatu. Swala la tatu leo ni ujasiri. Ujasiri ni wa muhimu sana kwenye vita ya fedha nyingi. Ujasiri ni wa muhimu sana kwenye vita ya utajiri, kwa sababu pesa ni rasilimali ambayo kila mtu anaitafuta, ni rasilimali ambayo kila mmoja anaitaka. Pesa inatafutwa na kila mtu, pesa inatafutwa kila pahala, pesa inatafutwa kwa kila namna. Sawa sawa. Kwa maana hiyo, kama pesa inatafutwa na kila mtu na kwa kila namna na kila pahala, ina maana si rahisi kuipata. Sawa sawa. Kwa maana kwamba kama si rahisi kuipata, ina maana katika hizo namna ambazo wanazitumia watu haziwezi kuwa namna za kawaida. Ni namna ambazo wakati mwingine zinadhulumu wengine, zinapokonya cha wengine. Hivyo ndivyo ambavyo mapambano ya utajiri na fedha yalivyo. Kwa unapaswa kuwa jasiri, hupaswi kuwa mwoga ili uweze kushinda baadhi ya vita. Usipokuwa tayari kwa hayo, ina maana kila siku utakuwa unatafuta kisha wengine wanakuja wanachukua. Kila siku utakuwa unatafuta kisha wengine wanakuja wanapokonya. Kila siku utakuwa unapanda kisha wengine wanakuja wanavuna. Mapambano ya utajiri na pesa nyingi yanahitaji sawa sawa. Kwa hiyo inabidi ujipange kweli kweli ili uweze kupambana na kukabiliana na mambo mbalimbali yaliyopo kwenye eneo.